Watu wanatuuliza siku hizi Faith Victory mnaombea watu kwa kuwatoza sadaka au zaka, na hizo zimetoka sehemu mbalimbali duniani, pamoja na Canada, Australia, Marekani, watu ambao wanakuwa wakitufuatilia na ambao kwa njia moja au nyingine huduma hii inawagusa. Sasa nipende tu kueleza kwamba kanisa la Faith Victory hatuwaombei watu kwa kuwatoza sadaka au kuwatoza zaka. Hiyo ni tofauti na imani yetu. Ila baada ya kufuatilia tuligundua kwamba kuna mtu amefungua TikTok page kwa jina la Pastor Christine, ameposti kama video clips 7 na anaendelea kujipatia followers wengi kila leo. Na baada ya hapo anawafuata watu inbox, anawaomba fedha kwa maana ya sadaka au zaka ili waweze kuombewa. Hatujui uharibifu huo umeenda kwa kiasi gani. Nirudie tena kwamba Faith Victory International Church hatuombei watu kwa kuwatoza fedha. Amen. Kama Mungu ametupatia bure, nasi tunatoa bure. Kama utasikia mwenyewe kumtolea Mungu, basi hiyo ni wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyi biashara ya Injili. Amen. Kwa hiyo huyo anayefanya hivyo, na kama itakufikia hiyo taarifa, ni kwamba huyo mtu ana impersonate kanisa, ana impersonate Pastor Christine, na huyo sio miongoni mwetu. Kwa hiyo nitoe tu hiyo taarifa, na kwamba hii taarifa kama itawafikia watu wengi zaidi, basi tunaomba iwafikie ili iweze kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.